Wewe ni henna artist na mpaka leo unatembea na virambo kutilia vifaa vyako vya kazi, hauoni aibu? Habari vipenzi vyangu, leo nimekuja na hiki kikoba hapa jamani. Hiki ni kikoba changu cha kazi. Kama mnavyojua mimi ninafanya home service, kwa hiyo kama nafanya home service, natafuta kitu ambacho kitaweza kunifanya mimi niweze kubeba vifaa vyangu popote pale nitakapoenda bila shida yoyote. Na hapa leo nataka nibadilishe vitu vyangu, natoa kwenye huu mkoba umeshachoka, nabadilisha natia kwenye mkoba wangu huu mwingine mpya. Kama mnavyoona hapo jamani, huu mkoba umechafuka sana. Umechafuka kwa sababu gani? Kwa sababu hizi red henna. Kama mnavyojua red henna kidogo tu inachafua. Sasa leo nazitia kwenye kifuko kwanza, halafu ndio kisha nizifunge nizitie kwenye mkoba wangu. Jamani vipenzi, kama unataka kuwa uwe ni mchoraji mzuri na pia watu waweze kukuelewa wewe bei yako ambao unachorea. Hata ukimwambia unachora mteja 40,000, 50,000, anakuangalia na wewe umeendaje. Sio umeenda na kirambo, hueleweki, vifaa vyako wenyewe umeshindwa kuvithamini pa kuweka. Jamani, jitahidini muwe wasafi, muwe na vitu vyenu quality. Mtu hata akikuona ukimwambia mimi nachora kiasi fulani, hawezi kubisha kwa sababu akiangalia kweli umejipanga na vitu vyako umeweka vizuri. Jamani vipenzi, kikoba kama mnavyoona vitu vyangu vyote vimetosha. Yaani hapo nikiitwa na mteja wangu naenda na kikoba tu, siendi na rambo wala nini, ni kikoba changu nabeba safari. Mmeona vipenzi, ni kikubwa, kinaingia vifaa vyote. Na pia ina rangi tofauti tofauti, unachagua rangi ambayo unahitaji. Karibuni sana vipenzi, mtoe order. Naanza kupokea order za hizi pochi. Nafanya delivery popote ulipo.